Charles Kiando, natoka CBUSO ya Matamba, wilaya ya Makete. Changamoto ni kama ifuatavyo. Moja, watendaji wa CBUSO kutokuwa na ajira za kudumu. Namba 2, ukosefu wa security fund, mfano NSSF pamoja na bima za afya. Namba 3, upungufu wa vyombo vya usafiri kama pikipiki. Namba 4, mita hazipo, hivyo kupelekea upotevu wa maji na upotevu wa mapato. Namba 5, uharibifu wa miundombinu ya maji unaofanywa na baadhi ya wananchi. Namba 6, uelewa mdogo juu ya umuhimu wa kulipia maji. Namba 5, taasisi za elimu, afya na kidini kuto kulipia maji kwa wakati. Hizo ndo changamoto zilizopo kwenye risala.
Kuna ambacho kwenye risala ambayo unadhani kwamba ulipaswa uniambie kwamba mkuu wa mkoa pamoja nimeanza changamoto, lakini kuna kaeneo aka ningekwambia.
Mapendekezo.
Pendekezo, endesheni mikutano kisasa. Sasa unatumia nusu saa kusema mkuu wa mkoa toka umezaliwa, kwa kweli ndo wa kwanza, mamlaka imeisha juzi. Sasa
Mapendekezo ni kama yafuatayo.
ndio.
Namba 1, kuwepo na mita kwenye miradi ya maji vijijini ili kuongeza mapato. Namba 2, watumishi wapewe ajira za kudumu ili waweze kuchangia kwenye bima za afya na mafao yao ya uzeeni. Namba 3, kuongeza kwa vyombo vya usafiri ili kurahisisha utendaji wa kazi. Namba 4, kuwepo na prepaid mita ili zifungwe kwenye taasisi ili waweze kulipa kwa matumizi halali ili mapato yaongezeke na tuweze kuchangia mapato ya serikali. Namba 5, inapopatikana fedha za miradi ijumuishwe pamoja na fedha za mita kwa ajili ya wateja ili kupelekea kuongezeka kwa mapato.
Haya, tumpigie makofi.
Jina naitwa Margaret Agustino Maulaga, natokea CBUSO ya Itulahumba Mdandu katika wilaya ya Wanging'ombe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekaa hapa kwa siku 10, tumejifunza kuingia kwenye mfumo na kuwatumia wateja wetu bili, lakini changamoto tulionayo huko vijijini, nitarudia changamoto za wenzangu, lakini kuna za zaidi. Maji bado ni changamoto na miundombinu yetu bado iko chini sana. Hilo tunaomba ulichukue kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Halafu pili, tunapata changamoto ya usafiri kwenda kuhudumia. Unakuta kama mimi nahudumia vijiji vitano, natoka kata ya Mdandu naenda kuhudumia hadi kata ya Itulahumba. Tunapata changamoto ya usafiri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba utusaidie.
Wilaya gani hiyo? Wilaya yako ni ipi?
Wanging'ombe.
Mwingine?
Tokea wilaya ya Wanging'ombe. Kwenye mafunzo haya au kwenye mfumo ambao tunaenda kuutumia, pamoja sitaki kurejea aliyosema mwenzangu, lakini pia unaweka uwazi wa namna ya makusanyo, kwa sababu mtu yeyote anaweza kuona yale makusanyo ambayo yanakusanywa kwenye jumuiya husika. Lakini pia kupitia kwenye huu mfumo ambao tunaenda kuutumia hivi sasa, tutaepuka yale upotevu wa fedha ambazo walikuwa watu wanakusanya. Lakini chengine pia itatusaidia na sisi kufanya monitoring ya hizi fedha ambazo zinakusanywa, kwa sababu sisi kama wilaya pia tutakuwa tunaona kwenye jumuiya kiasi ambacho kinakusanywa, lakini pia tutashiriki kwenye ushauri namna ya matumizi ya hizo fedha. Nashukuru.
Asante. Nayefuata.
Mheshimiwa Mkuu, kwa jina naitwa Engineer Malisa, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Njombe. Sitapenda kurudia mengine, niongezee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba pamoja na kwenda kurahisisha kwamba kuwe na uwazi wa kukusanya fedha na vile vile kama walivyosema kuna miundombinu ambayo tukipata fedha kuna miundombinu ambayo wao wenyewe wanaweza kwenda kuirekebisha wakati serikali inajenga sehemu zingine ambazo ni miradi mipya. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la kwangu ni kwamba ni mfumo mpya na uelewa wa wananchi wa mapokeo kwamba wana wasiwasi wakilipia kwenye mifumo labda ile hela haitarudi kwao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ni elimu ambayo tutafanya sisi na wewe tukuombe popote pale kwamba wawe na uhakika kwamba hela yao haipotei. Ni kwamba ni mfumo wa makusanyo tu, wasije wakasema kwamba itaenda itarudi. Hii itaenda central government na itarudi kwa ajili ya kutekeleza yale waliosema. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu, ndio.
Kuokoka. Aisha sali sala zote. Anapata ajira leo. Akipata ajira leo, anaanza kugombana na afisa utumishi, pombe itakuharibia kazi. Alikuwa nyumbani kwao miaka 7 hana kazi. Anakuja hapa anabeba bango. Anakuambia mishahara hafifu, Inapunguza morali ya kazi. Unamuuliza mishahara hafifu, umeajiriwa lini? Nimeajiriwa mwezi uliopita. Unastaafu mwaka gani? 2058. Hajui kwamba huu mshahara anaolipwa shilingi 700,000, kuna mtu anayestaafu mwakani amefanya kazi miaka 30, ndio mshahara alionao leo. Hajui. Na unamwambia huyu unayemwona analipwa 700,000 leo baada ya miaka 30 kwenye kazi, wakati wake yeye estimate ilikuwa 350. Unashangaa 350 afu ukujenga. Unaambia sasa wewe baada ya miaka 30 simenti itakuwa 95,000. Na wewe utatukana watu. Jenga leo na 700,000 simenti 19,000. Hatufanyi hizo mentorship. Hawa ni lazima wajue walikotoka. Kwa mfano, kama tusingekuwa na RUWASA, hawa wangewatoa wapi? Wangekuwa ni jobless. Mageuzi ya serikali kufanya mageuzi makubwa Wizara ya Maji ikazaa mamlaka ya maji vijijini. Wakati RUWASA inaanza, mimi nilikuwa DC, ajenda ya kwanza tuko Arusha kwenye mkutano 2014. Naenda 14 15 RUWASA TARURA. Wala haya tunayojadili leo hayakuwepo mwaka 2016. Lakini mameneja leo hapa Chaka wanaona leo RUWASA hii imeleta watu wote hapa. Tunaenda kuwa na ajira mpya kwenye eneo la maji ambazo hatukuwahi kuzifikiria wakati wafanya mageuzi ya sekta ya maji mwaka 2010. Hawa lazima wafahamu. Na hizi picha mwe mnazitunza. Hamjaona zile picha before and after? Ili kesho Chaka akija hapa mtu akaanza kuzungumza na kutolea kidole, anamwambia, lakini unakumbuka ndugu yangu, ulitoka sifuri tukakuunganisha, ulikuwa ni manager hata huwezi kujilipa posho ya simu ya shilingi 5,000 ya kupiga simu. Leo tumefika kwenye 100,000, tuvumilie, 300,000 tutafika. Sasa yenyewe mnafuta historia, itakuja kuwarudi nyinyi, mtaanza kutukana. Na ndio maana unaona leo hata kwenye serikali unamwajiri mtu leo, kesho anaitukana serikali. Lakini amesahau kwamba alikuwa amekaa nyumbani miaka 6 na anakutana na watu wajinga kwenye mtandao, anaanza kuambia kwamba si ni haki yao kuajiri. Lakini kuna mtu wa darasa la pili anaendesha gari barabarani, ameandika pale nyuma, chezea mshahara usichezee kazi. Lakini kuna mjinga na digrii anachezea mshahara na kazi. Una mtu tu, dereva tu, anaendesha tu lori lake, mnapishana naye, yeye hajasoma kama wewe. Kakuandikia pale, ndugu yangu, chezea mshahara usichezee kazi. Lakini kuna lijitu limesoma digrii ya kwanza GPA 4.8, limefanya masters, kila siku linashinda kwa afisa utumishi kuambiwa acha pombe utafukuzwa kazi. Linachezea mshahara, linapeleka kadi ya benki bar, imekopa hadi bia. Na halina mtu anayemwambia. Libishi tu linashinda mitandaoni, linatukana kila mtu, tukana mitandao, tukana serikali, na inasubiria Mei Mosi libebe bango, mishahara duni. Kumbe mishahara duni imedunisha lenyewe mshahara wake kwa kupeleka kadi ya benki na sare zilizobeba kwa muuza baa. Namna mtu anayemwambia. Sasa hata hapa ni lazima watu waambie ulikotoka. Hivi hivi unavyoanza nao mafunzo na unawatengenezea kalenda ya picha zao. Unapiga group photo kila mamlaka ya maji, picha wewe upo na mameneja wako na wao pale hivi. Tulikotoka. Umeelewa Chaka? Utakuwa kesho kuna siku hapa watakuja kuwa na viburi au wakishapewa na hela kule kwenye mamlaka. Wanakuswaga maswali, wameshaingia kwenye vyama vya wafanyakazi, wana uongozi wao pale. Wanabeba na bango, hakuna mtu anayewakumbusha. Tulianza tukiwa tuna mkataba wa ajira, tulianza kama volunteer. Baadaye tukaja mamlaka zikashindwa kukusanya maji, vyombo vikashindwa kukusanya maji, tukafuta, tukaunganisha. Tukatoka 400,000 tukaja milioni. Tulianza na posho 50,000, tulianza na 10,000 kwa mwezi, tukaja 30, 50, laki. Sasa tunaenda mara pa kufanya 200,000, 300,000. Sasa NSSF njoo, benki inafungua akaunti, hela inaingia kwenye mfumo. Tulianza kwenye kusaini kwenye daftari. Unamkumbusha. Nyie mnafunga lini? Anajua kabisa kwamba unit moja ni ndoo 50. Anajua familia yangu mimi wanatumia ndoo 5 kwa siku. Kwa siku 10 ni unit ni ndoo 50. Alafu siku 20 Ndoo 50. Siku 30 ndoo 50. Maana kwa mwezi anatumia ndoo 150 ambao ni sawa na shilingi 3,600. Sipo hesabu. Kwa hiyo huyu mtu ukimletea bili ya pipa anakuuliza imekuja, mimi hapa simwagilizii bustani. Mimi sina matumizi mbadala hapa, siogeshi mifugo. Imekujaje? Ndio maana sasa tunapotani kwenda kwenye professionalism. Hata huko nyuma polisi wako hapa. Zamani kwenye makambi ya polisi watu walikuwa walipi bili, serikali ilikuwa inalipa. Ndio unakutana hapa na mtu anasahau pasi asubuhi mpaka jioni. Mwingine kawasha jiko la umeme, hata kama anapika tu, anapika makande anatoa, anaweka makande mengine ya jirani, anaweka makande ya mshikaji wake. Kwa siku nzima leo ile jiko linapika makande asubuhi mpaka jioni, na anasahau hata kulizima. Serikali iliposema sasa tuende kwenye luku, kila mmoja akaanza kujua kumbe gesi ni muhimu. Na gesi na wenyewe wakaweka na mitungi, mtungi wa kilo 15, kamtungi kangapi, kamtungi ka wewe tu na sufuria yako. Leo watu wana nidhamu nzuri sana kwenye matumizi ya umeme. Anajenga nyumba nzuri, nje anaweka taa ya sola, kwa sababu anajua kwamba nikiweka taa za umeme bili inakuja hapa. Kwa hata kwenye hili tulizingatie. Na mtu atajua nikiwa na tuta moja la mchicha litaniingizia shilingi elfu ngapi? 8,000. Kwa mchicha siku 21. Nikimwagilizia hapa bili itafika shilingi 5,000. Mchicha utalipa. Watu unawaelimisha. Msiende kuelimisha elimu ya chips dume. Tumeleta mita, lipia maji, sijui unit moja. Have to standardize chaka. Mambo ya mseleko na mtiririko tuiangalie vizuri. To standardize unit ya maji kwamba ni shilingi ngapi. Maana maswali ni very basic. Huko ni watu wameshasoma. Anakuja akwambia mimi na nyumba ya babangu Njombe mjini. Unit ya maji shilingi kadhaa. Ila huku kijijini nyumbani kwetu unit ya maji kiasi kadhaa. Kwa nini? Unamwambia unajua kule mjini ni maji mtiririko, huku kijijini ni teknolojia mseleko. Anakwambia mbona umeme unafahamika, unit ya umeme ni nchi nzima. Kuna utofauti gani kati ya unit mita ya umeme kwenye lungu na hii ya kwako? Na zote ni teknolojia. Kwa tunaliangalia hilo, tusigombee na watu, tuwe na majibu mazuri. Tengeneza mabango. Kama unavyoona mabango, jiepushe na ukimwi, tumia kondom, acha kabisa, kuwa na mpenzi mmoja, mpenzi mmoja uwe unakuwa na mke mmoja. Usimeelewa elimu vizuri? Ile elimu yenyewe haikuwa nzuri. Naambia mtu kuwa na mpenzi mmoja, utakuwaje na mpenzi mmoja? Unakuwa na mke mmoja au mume? Ukishakuwa na wapenzi au ni wapenzi ni wengi. Sasa unaandaa mabango. Malipo unaweka maneno mazuri mazuri. Maneno mazuri mazuri kuhusu bango zuri. Bahati nzuri rangi zenu za blue nzuri, mnaweka maandishi pale. Utaratibu wa malipo, uniti moja ni shilingi kadhaa. Sasa unaweza ukachukua unit kama utajitetea kwamba huko ni msereko huko ni mtiririko, sawa. Lakini wewe unaandika, unaweza kuamua kuandika lugha ya ujumla. Unit moja ni sawa na ndoo 50. Lipia bili yako ya maji. Kwa akilipa, kwa sababu bili nyingi za vijijini, wengi ambao wana matumizi ya nyumbani shilingi 3,000, 4,000, 5,000. Basi. Ukimwona mtu anakuja hapa analipuka, maana ni kwamba anamwagilizia usiku, afu anakuambia mimi mbona maji bili imekuwa ni kubwa. Unamwambia angalia matumizi ya nyumbani kwako. Kuna watu hawajui kuoga. Anaoga ndoo 4. Kuosha mguu ndoo. Sugua mgongo mpaka kwenye paja ndoo ya pili. Kuosha kichwa kama ameweka na shampoo, atoe harufu ya shampoo na nini, ndoo ya 4. Kumwagilizia mwili mzima, ndio maana kuna watu anaoga. Utakaa saa 10, 11, kwani anagombana na bafu? Lakini ndio utaratibu wake wa kuoga. Kwa watu lazima mfundishe pia na elimu ya maji. Ndio maana wazungu, nasema wazungu kusema wenzetu walioendelea, haya mambo ya kibinadamu wanayafahamu. Unajua wanafanyaje? The solution ni tehama. Kwa sababu anajua kuna watu ambao akienda kupiga mswaki, toka amefungua bomba, anapiga mswaki anamaliza, anaenda anaoga anarudi na anasahau hayo maji anaenda. Ndio maana wakaita sensor. Unaweka mkono maji yanatoka, ukitoa maji yanakatika.
Hahitaji mganga wa kienyeji, simple. Hii mambo tunayopigizana hapa, nyie hapa mko kwenye ukumbi. Kwa kuna mtu anakumbusha, wamemaliza mkutano ndio, kazime taa. Hizi zinapaswa ziwake ukitoka tu pale nje off. Yaani mzungu yeye anadili na hizo weakness za binadamu. Na ndio maana kuna watu nyumbani wanagombana kwa kusahau kuzima taa. Wanagombana kwa kusahau kuwasha, kufanyaje, kufunga maji. Kumbe teknolojia ipo. Uko nje ya chumba, nenda mahoteli makubwa. Uko nje ya chumba, taa ziko off. Lakini hiyo teknolojia mchina amerahisishia. Hata ukifunga hapo nje, ukipita kivuli taa inawaka. Haupo taa inazima. Kwa hiyo hata huku ni watu namna kuwafundisha. Kwa sababu nidhamu yetu kwenye matumizi ya maji, hapo mtaenda kula chakula. Ile ndoo moja tunaweka maji ya watu kunawa, inaweza kanawisha watu watano tu. Kwa sababu kuna mtu anafungua, ananawa, huko anaongea na simu. Sasa huko mnaendeleaje? Tunaendelea, ananawa. Na wenzake huko wanamsubiria mpaka aje amalize kuzungumza na simu, alishanawa, kunawa tu ili akale pale chakula lita 3. Sasa ile ndoo umeweka kadoka lita 10. Maana watu watatu umefunga ndoo, umeleta maji mengine. Hao watu hapo. Tufundishe na wananchi pia nidhamu ya utumiaji wa maji. Lakini wananchi wetu wamekuwa na negativity kwenye malipo. Waliuchukia umeme kwa sababu bili ilikuwa inakuja inaonekana kwamba iko doubled. Wakachukia malipo ya maji kwa sababu bili anaona kwamba haifanani na anachokitumia. Tuhakikishe kwamba tuambie wananchi sasa lawama hizo zote kwenye mfumo huu zinaenda kuisha. Utalipa kutokana na unachokitumia. Na waone tuna best practice, ninalipa maji hayapo. Ni lazima mameneja wengine tuhakikishe kwamba sasa huduma ya maji ipo, kwa sababu commitment ya wananchi kulalamika sasa inakuwa ni kubwa. Mimi nimelipia lakini maji yenu hayapo, siyapati. Ni mambo ambayo unaona wananchi wanaenda kwenye kulalamika. Maana hiyo ni changamoto mpya. Lakini kule ambako maji hajaenda tunalichukua. Naamini kwenye mwaka huu wa fedha tutafanya vizuri zaidi. Na matarajio yetu mpaka tunapoingia kwenye uchaguzi 2025, maji Njombe tuko asilimia ngapi?
Iko 87%
Kwa mwakani.
kwa sasa hivi,
Matarajio yetu ya mwakani
tutaenda kwenye 92%.
92. Makete mtakuwa asilimia ngapi mwakani?
Mheshimiwa, tutakuwa 98% mpaka Juni mwakani tutakuwa 98.
98. Makambako
Ni wilaya ya Njombe.
ni wilaya Njombe. Kwa hiyo maana ni kwamba tufanye haya maandalizi vizuri. Viongozi wa dini mko hapa, tusaidieni kule makanisani kwenye nyumba za ibada. Tusaidieni huu ujumbe wananchi waupate. Na mimi mwenyewe kwenye mikutano yangu nitakuja, tuna mikutano ambayo tunataka kukutana na viongozi wa vijiji na nini tutafanya. Lakini na watu wa chama chaka wanapofanya zile ziara kwenye kamati ya siasa mwenezi. Kwenye kamati ya siasa mnapofanya ziara, ni vizuri pia elimu hii ya wananchi kujua kwamba wanalipa bili za maji kwa mfumo iweze kutolewa. Na chaka kama manager anaweza akakuletea barua uipeleke pale chama ili ziende kwenye viongozi wa chama ngazi za wilaya, kwamba tunaomba viongozi wa chama mnapofanya ziara muisaidie RUWASA kuweza kuwaelimisha wananchi kwamba sasa mfumo wa malipo tunatumia mfumo mpya ambao ni wa TEHAMA kwenye bili. Hiyo mtakuwa mmetusaidia sana. Lakini yale ya ujumla, zingatieni uadilifu. Amezungumza vizuri sana rasi.
Juni mwaka huu vyombo vyote nchi nzima, mikoa 25 ambayo inasimamiwa na RUWASA viwe vimejiunga na kuwezeshwa kutumia mfumo wa MAJIS. Kwa hiyo mkoa wa Njombe ni mkoa wa 23. Mungu ametubariki, tumebakia mikoa miwili. Kwa hiyo ule target ambayo imewekwa sasa ya tarehe 30 Juni tutaitimiza. Kwa hiyo mkoa wa Njombe una vyombo 36. Tulianza mafunzo hapa tarehe 3 mwezi huu wa Juni na leo ni tarehe 10. Vyombo vyote 36 kutoka wilaya zote vimeshatoa ankara ya kwanza kupitia mfumo wa MAJIS. Kwa hiyo wananchi huko sasa hivi wamepokea SMS, kwa sababu mfumo sasa bili inaenda kwa SMS na ile SMS ina control number ikionyesha kiwango kila mtu anachodaiwa, na inawezesha sasa kulipa kwa utaratibu huo huo kupitia mitandao ya simu Lakini na benki. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ndiyo kazi ambayo tulikuja hapa Njombe kuifanya na tumeikamilisha. Kwa maelezo hayo nashukuru sana. Hii leo ni nafasi yako. Kwa hiyo na mimi nashukuru kwa nafasi ambayo nimepata kwa niaba ya Wizara ya Maji, nashukuru sana, asante sana.